Ya Kristo? Kwa nini uhubiri injili ya Kristo? Why? Kwa nini uhubiri injili ya Kristo? Weka koma. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 mpaka 19. Kama tunaweza somewa hiyo. 2 Corinthians chapter 5 17 mpaka 19.
Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mstari wa 18, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Swali, kwa nini nihubiri injili ya Kristo? Number 1. So, ona, si unajua kabla haujaenda kuhubiri lazima uwe na swali, si ndio? Kwa nini nienda kuhubiri? Si ndio? Haya, unaweza ukawaambia watu twende tuhubiri, wakakuuliza kwa nini twende tuhubiri? Sasa 1, naenda kwa nini nihubiri injili ya Kristo? 1, nimeokolewa kwa injili. Number 1, nimeokolewa kwa injili. Kwa nini nihubiri injili ya Kristo? 1, nimeokolewa kwa injili. Kama sijaokolewa kwa injili, sio rahisi kujipata na hubiri injili. Kama hujaokolewa kwa injili, sio rahisi kujipata unaihubiri injili. So kama kwa nini enda kuhubiri? Nimeokolewa kwa injili, ndio sababu nahubiri injili. So mtu ambaye hajaokolewa kwa injili, wewe si mkuta anahubiri injili. Atatoa wapi msukumo wa kuhubiri injili yenyewe ambayo hata hajaipokea? Number 2, kwa nini nihubiri injili? Nimepelekwa na injili. Nimepelekwa na injili. Maana hiyo hiyo injili ndio inasema enendeni. Kwa nini nihubiri injili? Nimeokolewa kwa hiyo injili. Kwa nini niende nihubiri injili? Kwa sababu nimepelekwa na injili. Kupelekwa hapa na maana yake injili ndio inakutuma. Maji tunapata wapi agizo la enendeni? Kwenye yeah. So kwenye injili yenyewe, si ndio? So injili inatuambia enendeni. So kabla enendeni, lazima hiyo injili imekupata wewe. Ikishakupata sasa inakuambiaje sasa? Enda na wewe. Tuko pamoja? Number 3, ni lazima nisimame pamoja na injili. Ni lazima. Mambo ya injili yani si swala la machakusi. Kuhubiri si machakusi. Maana hiyo ni agizo kabisa, agizo kubwa, agizo kuu. So ni lazima nisimame na injili. Lazima nisimame na injili. So hii mambo ya watu kusema unajua kuhubiri ni wakati unaweza taka kwenda kuhubiri au ni kutoelewa tu. Kutoka Genesis amri iko. Sababu ya Mungu kumwokoa Adam, kutaka kumwokoa Adamu na Hawa, ilikuwa ni kwa sababu ya wapeleke nini? Injili. So sababu ya Mungu kuokoa mtu ni huyu mtu awe mtumishi wa Mungu ambaye atafanya kazi pamoja na Mungu kwa kupeleka nini? Injili. Kwa sababu toka mwanzo Mungu anatafuta familia. Anatafuta awe na familia. Awe na watu ambao wamebeba sura na mfano wake, wakilishi wake duniani. Glory to God. Kwa ajili ya dunia mzima. Glory to God. Number 4, ni lazima nihubiri, maana ni lazima nihubiri hiyo injili. So kwa swala la kuhubiri injili ni lazima. 1, nimeokolewa kwa injili. 2, nimepelekwa na injili. 3, ni lazima nisimame pamoja na injili. 4, ni lazima nihubiri hiyo injili. So nasimama na injili kuitetea. Nasimama na injili kwa ku make sure kwamba inajulikana na watu wengine. Glory to God. Glory to God. So ukikuta watu Wanaongea vibaya kwa injili, unafaa utoe nini? Utetezi wa hiyo injili. So unajua kuna watu wanaanza unakuta wanaongea lakini wanaharibu neno kabisa. Mungu anaua bwana, wewe acha bwana. Wewe hujawahi muonja Mungu wewe. Mungu ni moto ulao. Unaingia pale na ufahamu ulio sahihi, unawa correct na ufahamu ulio sahihi wa neno la Bwana. Glory to God. Hallelujah. Kwa nini tunazingatia sana kuhusu hili? Kwa nini tunazingatia sana kuhusu hili? Kwa sababu Paulo alionya kanisa la Wagalatia. Alionya kwa habari ya kuhubiri injili ya aina nyingine. Kwa nini tunazingatia sana kuhusu hili? Mambo haya ambayo unaona tumeyataja hapa. Kwa sababu Paulo alionya kanisa la Wagalatia, alionya kwa habari ya kuhubiri injili nyingine. So usiposimama na injili, usipohubiri injili, basi injili itakuwepo injili nyingine ambayo itakuwa imesambaa kila mahali. Haleluya. So ukitaka kupinga injili ambayo si injili ya Kristo, unahubiri kweli sa hiyo injili ya Kristo. Glory to God. Wagalatia 1:3 mpaka 6. Wagalatia 1:3 mpaka 6. Tuanze.
Wagalatia 1 mstari wa 6. Nasema nasi
Wagalatia 1:3 mpaka 6.
Kwanza mstari wa 3. Anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu, ili atuokoe na dunia hii
Neema na iwe kwenu na amani Yes. Alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi
zetu, ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Utukufu na yeye milele na milele. Amina. Nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi.
Nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. So unaanza kuona umuhimu kwa nini tupeleke injili. Kuna watu wamehubiriwa injili lakini sio injili ya tuko pamoja. Hiyo imekaa, unaenda mtu anakuambia mimi nimeokoka. Hiyo si sababu ya kunionyesha kwamba nikuache. Tuko pamoja. Ukienda kwa mtu akwambia mimi maybe habari ndugu, unaendeleaje? Mimi ni mkazi wa huku, wewe natoka wapi ndugu yangu? Mimi nakaa tu area. Habari za Kristo unafahamu naso? Mimi nimeokoka, mimi naenda kanisani. So haina maana sasa niondoke niende kwa sababu amesema ameokoka uenda kanisani. Hapo ndio tutaanzia, si ndio? Mpaka tujue aliamini nini anachosema kwamba ameokolewa. Si ni kweli? Kwa sababu kuna injili inaitwa injili nyingine. Na tusipohubiri injili ya Kristo hatutajua kama kuna injili nyingine kule nje. Glory to God. Ni sisi kutoka ili tukute kwamba oh, kumbe kuna injili nyingine ambayo watu wamehubiriwa. Ndio sasa tuwalete katika ufahamu ulio sahihi, ufahamu wa Yesu Kristo. Glory to God. So Paulo anashangaa kwamba inakuwaje kwamba mtu ameokoka kwa kutumia kwa kuhubiriwa ujumbe wa Kristo, alafu anaondolewa mapema hivyo. Yaani kwenye tumesoma Galatia 1:3 mpaka 6, Paulo anashangaa kwamba inakuwaje mtu amehubiriwa ujumbe wa Kristo ambao yeye anaujua, alafu anaondolewa tu kiurahisi kwa huo ujumbe, anaamini injili nyingine. Yaani ni jambo la kushangaza. Anashangaa kwamba inakuwaje mtu ameokoka kwa kutumia ujumbe wa Yesu Kristo, halafu ghafla tu anaondolewa kwenye ujumbe, anaanza kuhubiri vitu vingine. Ni jambo la kushangaza kabisa. Injili inaweza kuwa ni habari njema, lakini hiyo habari njema ni kuhusiana na mambo mengine ambayo inafanana na hiyo lakini sio yenyewe. Yaani nasema hivi, mtu anaweza kuleta, kumbuka injili ambayo ni habari njema. So mtu anaweza akaja na ujumbe Na ukawa ujumbe njema, habari ikawa ni njema. Si hata habari za kupata mchumba, watoto, kazi, promotion, si habari, ni habari mbaya kweli? Ni habari nini? Njema. Mtu anaweza kaja na habari kama hizo, ni njema kabisa. Nzuri kabisa, nakwambia njoo kanisani kwetu, pastor anafanya miujiza mikubwa, unawekewa mpaka screens. By the way, uinjilisti si kwenda nje, mnaweka mnaitanga nini hiyo? Projector, eh? Uinjilisti si kwenda kupeleka projector na kuonyesha vile mchungaji anaponya watu wakitembea. Huo si uinjilisti. Tuko pamoja? Jamani, tuko kanisani. So ukiona mambo haya, wewe unajua tu huu si uinjilisti. Hii ni kutafuta nini? Kujikusanyia watu na kuleta kwa majengo. So toka hapo kabisa. So kuna habari njema, lakini hiyo habari njema swali inahusu nini? Maana inaweza kuwa inahusu mambo mengine ambayo inafanana na injili ya Yesu, lakini si injili yenyewe. Hallelujah. Glory to God. Wagalatia 1:7 mpaka 10.
Wagalatia 1 mstari wa 7.
So ni vizuri ukipeleka injili, chunga sana habari ambayo umeipepa, si ndio? Ndio tunaita ujumbe wetu. Sidhani kama ukienda kuambia mtu ambaye ana shida za maisha, ukimwambia kanisani kwetu na umuonyeshe kwa simu yako vile watu wameombewa, wanatoa ushuhuda. Na ndio unaona mara nyingi watu wanaponywa kanisani, ni vizuri kabisa. Lakini utakuta wengine wanapea mtu kipaza sauti, hebu sema nilipokuombea nini ilifanyika. Unaona, kwa mtandao, kwa mitandao mnajua nyinyi wenyewe. Sasa anaanza kusema nilipokuja hapa nikiwa na shida, hakika pastor uliniombea tu mara moja na hakika njia zangu zikafunguka. Yesu alifanya hivyo? Kwani hakuponya? Kanisa la kwanza walifanya. So kitu ambacho kanisa la kwanza na Yesu Kristo hawajafanya, sisi hatufai kushabikia kwenye makanisa. Je, hilo ni jambo mbaya? Si linaonekana nzuri, lakini ilikuwa hivyo kutoka mwanzo. Tangu mwanzo. Haikuwa hivyo. Sasa tunazingatia, tunaondoa nini? Shaba. Turejeshe nini? Dhahabu. Glory to God. Haya, soma.
Mstari wa 7.
Wagalatia 1:7 mpaka 10.
Nasema wala si nyingine, lakini wapo watu wataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
Wala si nyingine, wataabishao. So kuna watu wanataabisha na wanataka kuigeuza injili ya Kristo.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri.
Hiyo tulio wahubiri, manake Wagalatia na watu ambao wamehubiriwa wokovu wakaamini.
Nasema na alaaniwe.
Alaaniwe manake akataliwe. Mtu ambaye anahubiri injili nyingine, injili ya miujiza, kupamba injili, yaani unapamba pamba mambo.
Na kutetea injili sio kuipamba.
Ya kuitetea si kuipamba, ni kuisema vile ilivyo tu. Ipaki kwenye kweli yake.
Hiyo ndio utetezi.
Yes, ndio utetezi, yani uipambi. Endelea tu. So neno hapa na alaaniwe si uanze kutamka laana na mtomo. Alaaniwe manake akataliwe, msimkubali, msimkaribishe. Tuko pamoja? Mtu ambaye anahubiri injili nyingi, na nitaletako mtu mmoja ambaye anahubiri injili nyingine.
Ndio. Amlaani.
Itabidi.
Amlaani.
Unajua lazima tu wakati mwingine itabidi tufanye practically ndio uelewe. Na tutajua vile utapepwa. I'm telling you, your car is coming. Naiona kabisa. Ni habari nzuri. Nazungumza na mambo na mambo na pambe na kutabirie. Mwisho wa siku akili yako imepaki na masisimuko, lakini hauna elimu hata kidogo kidogo kuhusiana na uimara wa neno la Bwana. Yaani unahubiriwa leo, umesisimuka, alafu unaenda unaota ndoto, unakimbizwa mpaka unakosa hata ujasiri wa kuomba.
Na ulikuwa kwenye ibada, umefurahi, umeruka, hata hukukaa chini. Walihubiri mpaka wakamaliza kusema tu speak it. Hiyo ni yangu, hiyo ni yangu, hiyo ni yangu, hiyo ni yangu. Lakini unakosa ujasiri wa kuombea hata mtoto wako akiwa mgonjwa. Na unakuwa kanisani ambalo limejaa watu. Wanaambiwa mtapokea. Glory to God. Naweza kosa kuambia kwamba utapokea gari, lakini nikikwambia siku moja utapokea gari, na hakika utapokea. Hallelujah. Lakini that is not the message kila siku, si ndio? Kila siku utapokea, kila siku utapokea, kila siku utapokea. So wewe umejaa tu mapokeo. Na hata haitokei. Na shida zinakumaliza. Na pia wakati mwingine unapokuwa unahubiri Injili hata kule nje au kanisani au umealikwa, wakati mwingine respond ya watu inaweza kukufunja moyo. Usipatilisha ujumbe. Paki kwenye reli. Kuna wengi ni rahisi. Nasema hii ujumbe ni kama watu waisisimui watu. So analeta ile ya nawaambieni watu wa Mungu, Shadraka, Meshaki na Abednego, nakwambia walisimama na msimamo mmoja, wakasema hata utuweke kwenye moto, Mungu akituokoa, akose kutuokoa, tupanduki katika hilo, tutabaki na Mungu wetu. Watu wa Mungu na Shadraka na Meshaki leo wako hapa leo. Bwana anaonekana kwenye maisha yako. Kuna Danieli wa leo hapa, umetupwa shimoni, lakini Bwana amekuokoa. Bwana amekulinda, simba hawatakung'ata. Alafu umeambiwa simba na nini haya yote ukafurahia, unaenda kulala. Unaona tu umeshambuliwa. Mpaka unasikia yani mmelala na wewe, nini wewe? Anaota ndoto. Si uliambiwa umelindwa? Simba amekukujia na ulisherekea. Afadhali kuhubiriwa ukweli na moyo wako uwe imara, si ndio? Uwe imara. Utafurahiaje wakati ambapo simba amekutokea kwenye ndoto? Wakati nilikufundisha neno vizuri, simba anakutokea, nyoka anakutokea, na unasimama na msimamo na unasema kwa jina la Yesu, nyoka katika vipande kwa ndoto na anakatika. Lakini unatimua mbio. Unajua mfano ukiota ndoto uko kwenye ofisi na nyoka kaonekana kwa hiyo ofisi, ukakimbia. Ngojea tu kidogo. Watu vile ulikimbia. Hata kwenye makosa inatokea hutajua. Unatafutiwa tu kitu kidogo, kasi umeajishwa. Ole wako kama ulifanya nini? Alikuja ukapambana na yeye kwa sababu una ujasiri katika roho. Haleluya. Si umelishwa roho vizuri, nafsi yako imekula imeshiba, inapambana na yule nyoka, kwa sababu inaweza inukia kufitiniwa, si ndio? Ama kusalitiwa kazini. Na kweli visingizio kidogo vinakufuta kazi ya pesa mingi.
I think ndio kitu nilipost jana kuhusu hiyo shetani.
Yes.
Hiyo devil, hiyo. Sema, oh, I praise God. I'm reminded Satan is a headless serpent and eternally crushed.
Yeah.
Hiyo nilituma kwa group. Hakujua pastor pekee alisoma na
Hamkusoma. Lakini si nimecomment eh?
Sasa Manuel, acha nisome comment. Walking in love. Tomorrow is church. Walking in love and being full of joy in the Holy Ghost will detoxify your mind from all kinds of baggage Satan seeks to dump in your thoughts. When did you last love in the midst of a storm? Elewa hii kweli? When did you last love? Love ya kucheka, si ya kupenda.
Yeah.
Hiyo love ya kucheka music utajua. When the body symptoms and the doctor said you won't survive. Oh, I praise God. I am reminded Satan is a endless serpent and eternally crushed. Oh, my soul shouts Bless God. Hallelujah. The resurrection power flows out of me daily. Oh, joy, glory is alive in me forever. Catch it now and rejoice.
Hallelujah. Na ndio kuna kitu kimoja dada akasema anatamani roho ambayo iko ndani ya licha kwa kuna mambo yamehappen bado ana rejoice. Sema I will rejoice. So alaaniwe manake asikubali. Nilikuwa nimesema nitakalika mmoja ambaye atahubiri injili nyingine na inafanana kama ya Kristo. Na itakuwa very powerful na kutabiria pia.
Utamlaani very powerful.
Hiyo nani nimewaahidi.
Lakini kuna mtu hapa tu.
Kuna mtu atabebwa.
Kuna mtu anakuja kupanda mbegu.
Atajiconnect.
Ajiconnect.
Sasa namba 10. Maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu?
Verse 9 hatujasoma.
Ama hebu nisomee, hebu soma namba 9 hatujasoma. Inasema kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea na alaaniwe. Maana sasa je, je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, ningekuwa mtumwa, singekuwa mtumwa wa So tunapokuwa tunapeleka injili, hatupeleki injili kwa kuwapendeza watu.
Kristo.
Tuko pamoja? Not that. Si kila mtu ambaye atakubali na kupokea kila ambacho umepeleka. Lakini mtu anaweza akakurudishia negative. Kila ambacho kimekupeleka si kuwapendeza wanadamu. Wewe umepelekwa na Mungu na unasema kilicho cha Mungu. Glory to God. Ile kwamba nataka kuanza kuhubiri wanachotaka watu kusikia, maana yake sio mtumishi tena. Wewe ni mtumishi wa Kristo. So ile kwamba unataka kuanza kuhubiri wanachotaka watu kusikia, maana yake wewe sio mtumishi wa Kristo tena. Unapotaka kuhubiri kila ambacho watu wanataka kusikia, wewe sasa sio mhubiri wa injili ya Kristo. Hiyo imeeleweka? Amen. So usitake kuhubiri kila watu wanapenda kusikia. Na unapokuwa unajifunza kanisani, kati unapopata nafasi kwa pulpit, usitake kutufundisha kila sisi tunataka kusikia. Fundisha kila ambacho moyo wako pamoja na Kristo vimeshawishika kwa ajili ya mioyo ya watu wengine. Glory to God. Hallelujah. So utafuti ujumbe wa kuwasisimua watu na kuwapendeza watu. Na ndio sababu mafundisho tutajifunza tu, hatuondoki. Kanisa namna ambalo limetengenezwa na Bwana ni mahali ambapo watu wanafanywa imara. Na huwezi kufanywa imara kwa ujumbe tofauti. Yaani kesho ujumbe umeletwa huu, kesho huu umeletwa, kesho umeletwa, kesho umeletwa. No. Ni mahali ambapo kunahubiriwa ujumbe ule ule. Haleluya. Mpaka watu wanasema kutoka Januari mpaka Januari, Matthew akija, wokovu wa milele tu, wokovu wa milele tu. Hii mambo ya kusikia sauti ya Mungu kwani haitaisha? Si hata tumeelewa sasa, anesajia hapo. Kanisani imetengenezwa, Mungu amedesign kanisa ni mahali ambapo kunahubiriwa ujumbe ule ule. Haleluya. Kanisani si mahali pa mambo mapya, si mahali pa mafunuo mapya, ni mahali pa mambo yale yale. Tuko pamoja kwa hilo, eh? Glory to God. Warumi Injili tunayohubiri ni habari ya wema wa Mungu na kwa habari ya neema yake. Injili tunayohubiri ni habari ya wema wa Mungu kwa habari ya neema yake.
Kile neema imefanya katika maisha ya watu. Injili tunayohubiri ni habari ya wema wa Mungu kwa habari ya neema yake. Niwaulize swali, na ukuwe na hili swali in your mind unapokuwa unaenda nje. Niwaulize swali. Mnajua Yesu alitoa msamaha kwa ajili ya ulimwengu wote? Hilo unajua? Unapokuwa unapeleka injili, haupeleki injili ndio sasa huyo mtu Mungu amsamehe. Unapeleka injili ili apokee tayari kilichotolewa na Kristo. Haleluya. Msamaha ni package ambayo tayari ipo. Mungu ametoa msamaha kwa ajili ya ulimwengu wote. Ndio sababu twende tuwahubirie kuwaonyesha kwamba msamaha ulitolewa miaka 2000 na tuko pamoja. Sasa ni msamaha unahubiriwa watu wapate kupokea kila ambacho kimefanya nini? Kilitolewa miaka mingi na Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Sasa nina swali. Watu ambao hawajaokolewa leo wamewahi ama wamechelewa? Wamechelewa kwa sababu msamaha ulitolewa miaka 2000 iliyopita. Wanafaa wao walishafanya nini? Pokea. Ni kama mheshimiwa hapa ametoa sawa, ametupaia soda. Tumekunywa na makeki hapa. Alafu wewe unakuja nyuma. Nauliza, jameni, kwani kuliendaje? Wewe ndio umechelewa, sisi tumeshakula. Shida si sisi, wewe ndio una shida. Umekuja late. Hallelujah. So tunawaendea wale ambao wamechelewa. Wapokee nini? Wema wa Kristo. Glory to God. So kama injili ni habari ya wema wa Mungu na kwa habari ya neema yake, maana ukipeleka injili upeleki kwa hasira. Tuko pamoja? Injili ni upendo. Hata kama mtu anakaa na makosa gani, injili ni upendo. Usipatilishe injili kwa sababu ya tabia za mtu. Usitafute cha kuhubiri kwa sababu mtu anatenda vitu fulani fulani. Injili inafunika wingi wa dhambi, wingi wa makosa, wingi wa vitendo vya watu, ili Kristo aonekane katika maisha yao. Glory to God. Hallelujah. Je, watu wengine wanaenda maji kuhubiri injili, mtu ana mambo yake, alafu anaanza kusema unajua watu wengine nakwambieni, watu wengine lazima tu maisha yao yamekaa hivi, wanapitia hii tabu kwa sababu tu hawajamwamini Bwana. Wakimwamini Bwana hizi hali zitaisha. Watu wanateseka leo kwa sababu hawako kati. Unajua kuna watu hawateseki leo na wako ndani ya Bwana. Na ana amani zake, ana jamii yake, wanakaa vizuri. Kitu tu chenye anakosa, ana uzima wa milele. So usianze kuona mtu ana mashida zake, ana mambo anapitia, alafu utafute cha kuhubiri. We baki kwenye ujumbe wa Kristo, wema wa Mungu. Glory to God. Na kama mtu alikukosea na mmejikuta kwa hiyo nyumba bahati mbaya huko, unajua anaishi hapo, na wewe ndio ulikuwa uhubiri.
Kuna wakati nilisikia na crusade ilikuwa somewhere kwa hii barabara. So mhubiri akawa anasema kwamba watu wanakufa sana katika hiyo maeneo maana wamekataa Injili.
Wamekataa injili.
So watu wakubali Mungu wa Yesu, watu akasema watu wamemkataa Yesu. So watu wakubali waokoke ndio vifo
Sipungue.
zipungue ama ziishe.
Si hata wale wameokoka wanakufa tu. So lengo letu si kusefu watu katika mwili, ni kusefu roho sawa za watu kutoka katika dhambi. Romans chapter 5:8. Romans chapter 5:8. Basi Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Je, Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye? Sasa mtu akikukosea wewe, mfano Unafaa ungojea kuja kuombe msamaha ndio msamehe? Kristo amekufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye. So alitoa msamaha hata kabla hatujawaza chochote kuhusiana na yeye, si ndio? So hata wewe inapofika swala la kusamehe, usingojee mtu akuja kuombe msamaha. Moyo wako ni moyo wa msamaha. Tumefundishwa asubuhi, tuna capacity ya kusamehe na kuachilia. Tuko pamoja? Hata kama mtu hajakuja kuniomba msamaha, tayari mimi nimeshamwachilia. Akija kwangu kuniomba msamaha, namwambia hata umechelewa. Si ni kweli? Wewe umechelewa. Mimi nilikusamea kitambo sana. Yaani moyo wangu ni msafi kabisa kama pamba kwako wewe. Na kama una kitu unamshikisha, eh? Ndiye ajue, si ndio? Unajua msamaha mzuri pia kudhihirisha vizuri kwa matendo, unafanyia mtu kitu chenye hawezi amini. Mpaka anasema true, huyu jamaa amekuwa mzuri. Hiyo shida wakati mwingine tuna ni mdomo mdomo tu, nimekusamea, nimekusamea. Unatafuta kufanya kitu kwenye maisha ya huyo mtu ambacho yeye mwenyewe hata sasa nitakulipia rent. Anakaa chini anasema huyu ni fulani kweli kweli amebatilika, si yeye. Huyu kweli. So tafuta kufanya kitu. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. So pale Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu. So Kristo alikufa kwa ajili ya ulimwengu wote. Glory to God. Roman chapter 4:25, Roman chapter 4:25, Nasema ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. So unapopeleka injili unaambia watu Kristo alikufa kwa ajili ya ulimwengu. Tuko pamoja? Sikiza. Nisikiza kwa makini. Usipeleke injili alafu naenda unaambia mtu umempata kwamba Kristo alikufa kwa ajili yako. Mwambie Kristo alikufa kwa ajili ya ulimwengu.
Wewe ukiwa ndani.
Yeye akiwa ndani. That is good statement. Tuko pamoja? Haleluya. Unajua wakati mwingine ukija mazi kwangu niambie kwamba Kristo alikufa kwa ajili yangu, sasa inua kiburi. Kwani huyo Kristo ni mimi? Kwani watu wengine hajawaona?